Leo ni siku nyingine tena nimepata fursa ya kuzungumza maneno machache sana. Nipende kutoa ushauri wangu au ukumbusho. Hakuna kitu kizuri kama kujitambua. Ukijitambua utamtambua mwenzako na utachukua hatua madhubuti ya kudhibiti hisia zako, kudhibiti hasira zako, kudhibiti mitazamo yako ili uweze kwenda vyema na mwenza wako au ndugu yako au rafiki yako katika safari ya maisha. Maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka. Kila mtu ana mtazamo wake, ana uelewa wake, na ndio maisha yalivyo. Unavyofikiri wewe sio anavyofikiri TR-MSIGWA, anavyofikiri TR-MSIGWA sio anavyofikiri wewe. Kutokana na kazi yangu, kutokana na kukutana na watu wengi kwa njia ya uso kwa uso, kwa njia zingine, kwa maana ya mawasiliano, nasikiliza mambo mengi sana. Nikaona ni vyema leo nizungumze machache kama mchango wangu kwa watu wanaosafiri katika njia moja katika safari ya maisha. Narudia tena, maisha ni kujitambua. Maisha ni kutambua ulipotoka, ulipo, wapi unaelekea. Hii ndio maisha. Maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka katika safari yako ya mwisho ya dunia. Hapo ndo mwisho wa maisha yako jinsi yalivyo. Sasa inawezekana ukadhani unaoishi naye hamuelewani au hauelewi kitu anachofanya, unavyotaka wewe na anavyotaka yeye ni vitu viwili tofauti. Ukaona njia bora ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na watu wengi wanaokutana na changamoto ni kushindwa kutatua changamoto zinawakabili, na hatimaye uona kama msemo unaosemwa, inawezekana huyu hatuendani, tukaendana na mtu wa pili. Inawezekana ikawa sawa, inawezekana isiwe sawa. Nichukue msemo wa ndugu zangu wa Zanzibari, wanasema ndoa ni kutia mkono gizani. Nimetoa mfano huu, sizungumzii ndoa, nazungumzia safari ya uvumilivu baada ya kujitambua. Umejitambua we ni nani, unatakiwa kufanya nini katika safari yako ya maisha. Na ninalizungumza hili kwa sababu naona watu wengi naozungumza nao wana changamoto kwenye mahusiano yao, kwenye kazi zao, kinachomfanya atoke hatua moja kwenda hatua nyingine, hatimaye huko anakuja kukutana na majanga. Ushauri wangu ni kutuliza ufahamu wako, kuwa na uwezo wa kusubiri ili uweze kuona unatatuaje changamoto inayokukabili au inomkabili mwenzako ili muweze kwenda salama. Kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu ana uelewa wake. Njia bora si kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, au si kutoka kwenye njia moja kwenda kwenye hatua nyingine au njia nyingine. Watu wengi naongea nao mimi wananiambia TR-MSIGWA, nimechepuka, nimekutana na janga hili. Huenda kuna mambo mengi sana yamemfanya afikirie kutoka kwenye utaratibu aliokuwa nao akaamua kwenda nje ya utaratibu. Inawezekana akafanikiwa nje, inawezekana asifanikiwe nje. Na kutofanikiwa nje, inawezekana akakutana na majanga ambayo hakuyatarajia katika safari yake ya maisha. Ni vizuri sana tukajitambua, tukawatambua wenzetu.